Ni wasaa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tumeona sasa kila sehemu tunaonekana vijana ni watu wa kulalamika tu, kulalamika tu, lakini tushukuru pia kwa vile vichache ambavyo tumevipata. Kama ambavyo unajua, ili upate vingi inabidi ushukuru kwanza kwa ulichokipata. Kwa vijana tumeona tuandae hivyo. Wenzangu watazungumza mengine zaidi, lakini mimi nizungumze tu kwa namna ambavyo tumeandaa jambo letu na litakavyokuwa. Jambo letu tutalifanya tarehe 10 mwezi huu wa 6 pale katika wilaya yetu ya Ulanga, mji mkuu wa Ulanga ambao ni Mahenge, ndio tutaufanya pale. Tutakuwa pale vijana zaidi ya 2500 kutoka tarafa zote 4 za jimbo la Ulanga, kwa maana Lupilo, Ruaha, Mwaya pamoja na tarafa ya mjini, tarafa ya Vigoi. Tutakuwa na matukio mbalimbali. Moja, tutakuwa na maandamano yetu ya amani na furaha kabisa ya kumpongeza Mheshimiwa Rais ambayo yataanza majira ya saa 1 kamili asubuhi. Maandamano yetu tutaenda moja kwa moja mpaka hospitali yetu ya wilaya, na hospitali yetu ya wilaya tutafanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya kwa umoja wetu. Baada ya kumaliza maandamano, tukitoka hospitali ya wilaya tutaenda gereza letu la wilaya ya Mahenge kwenda kuonana na vijana wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wako pale katika kupata elimu zaidi ya kuelimika ili kuto kufanya makosa uraiani, lakini pia tutawapelekea mahitaji kadhaa sisi kama umoja wa vijana. Tukitoka pale tutaenda kwenye kituo cha watoto yatima Ukwama kwa ajili ya kutoa mahitaji mawili matatu kwa ajili ya watoto wetu, ndugu zetu ambao wazazi wao kwa namna moja ama nyingine wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo sisi ndio wazazi na tuna jukumu la kuwasaidia. Kwa hiyo kama umoja wa vijana tumeona tuna jukumu pia la kwenda kushiriki kwenye vituo hivi vya watoto ambao wana uhitaji pamoja na yatima. Tukimaliza matukio hayo moja kwa moja tutaenda sasa uwanjani. Kama unavyojua vijana tuna vipaji mbalimbali. Tutaenda uwanjani, tutafanya matukio mbalimbali ikiwemo kucheza mpira, ikiwemo kuimba pamoja na mashindano mbalimbali na zawadi mbalimbali zitatolewa. Lakini tukimaliza mashindano hayo jioni tutakuwa sasa na jambo letu la kutoa sasa yale ambayo tumeandaa kwa viongozi wetu, ambapo tunatarajia Mheshimiwa mbunge atakuwepo pale, tutakuwa na wageni mbalimbali na wapo ambao watamwakilisha Mheshimiwa Rais, atazungumza katibu hapo mbeleni kwa lengo kubwa la kuhakikisha ujumbe wetu unafika. Kwa hiyo tumewaita hapa kuonyesha kwamba Umoja wa Vijana Wilaya ya Ulanga kwanza unatambua na unashukuru yale ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama bingwa kabisa jemedari, yapo makubwa ambayo anayafanya katika wilaya yetu ya Ulanga. Lakini kama unavyojua kwenye mafanikio changamoto zinazokuwepo. Namna gani utafikisha changamoto zako kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kuzitatua? Kwanza unatakiwa umshukuru kwa yale ambayo ameyaleta. Kwa ndani ya shughuli yetu pia tutamwambia mama kipi kama vijana tunakihitaji, tutamwambia mbunge wetu kipi kama vijana tunakihitaji, tutamwambia madiwani wetu kipi kama vijana tunakihitaji, ili watakapoondoka na shukrani zetu, zawadi zetu tutakazowaandalia, basi waende kule wajue kabisa kweli vijana wameshukuru kwa yale tuliyofanyia, lakini vijana nao wana haya wanataka kuyafanya kwa lengo la kuinua uchumi wa wilaya yetu ya Ulanga, mkoa wetu wa Morogoro, lakini pia nchi yetu ya Tanzania. Miradi mbalimbali inatekelezwa katika jimbo letu la Ulanga. Kiukweli jimbo letu la Ulanga limepokea bahati sana. Ndani ya miaka miwili ya Mama Samia tumepokea zaidi ya bilioni 21 za miradi ya afya, elimu na miundombinu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wilaya tu ya Ulanga inapokea zaidi ya bilioni 21. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tumeona kama umoja wa vijana hatuna budi kunyamaza, tuzungumze, tuongee, tumwambie mama asante, lakini pia ndani ya asante yetu tunamwambia mama tunashukuru, lakini kwa hivi ulivyotuletea basi tunaomba na vingine ili tuendelee kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Pia ametekeleza ahadi ya ilani ya CCM kwa vitendo, maana ametujengea chuo cha VETA ambacho hakijawahi kujengwa wilaya ya Ulanga miaka nenda miaka rudi. Chuo cha kwanza wilaya ya Ulanga, chuo cha VETA. Tunapaswa kumshukuru kwa hilo. Alodin Hasham ametutendea mambo mengi kwenye wilaya ya Ulanga. Ametengeneza ajira kwenye migodi mingi, vijana wa Ulanga wamepata ajira kwenye migodi ya wilaya ya Ulanga. Tunapaswa kumshukuru.
Tuna kila sababu kama umoja wa vijana kujivunia na kumpongeza mama wetu na mbunge wetu kwa maana ya miradi ya utekelezaji wa ilani inayoletwa ndani ya wilaya yetu na namna gani inavyofanyiwa kazi ndani ya wilaya yetu chini ya mkuu wetu wa wilaya ya Ulanga, kaka yetu.
Kwa mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ulanga, mwanzoni na viongozi wenzangu na vijana wenzangu wa wilaya ya Ulanga, wakati tunaandaa tamasha hili tuliadhimia Mgeni wetu rasmi awe kaka yetu, ndugu yetu ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, ndugu Mohamed Ali Kawaida, lakini kulingana na majukumu ya kichama na kiserikali imeshindikana, na atakuja makamu mwenyekiti dada yangu, ndugu yangu Rehema Sombi.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.